Leo ambaye tuna imani itampendeza Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Pia ningeshukuru ambaye waliweza kujaliwa na kufika katika mkesha siku ya Ijumaa. Mungu awabariki, awatende mema, hawajibu na maombi ya machozi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru vijana pia kwa ukarimu wao na kucooperate pia. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kusoma neno la Mungu na tunaenda kujifunza vitu ambavyo hatustahili kufanya na watu ambao hatustahili kutangamana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa wakati huu na muda huu ambaye ametupa. Tunaenda kufungua katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 13. Warumi 13 mstari wa 13. Kuna mtu amepata? Nitasoma kwa jina la Yesu. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na kwa ulevi, si kwa ufisadi na usherati, si kwa ugomvi na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ilivyohusika, tuenende kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenendaje kwa adabu? Tutaenenda kwa adabu tukipatwa na Roho Mtakatifu. Praise God. Tutaenenda kwa adabu tukiongozwa na maombi. Tutaenenda kwa adabu tukiwa na heshima, bali hatutaenenda kwa usherati, ugomvi, wivu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtumainia Mungu tutaenenda kwa adabu, kwa maana Mungu anapendezwa na mtu mwenye adabu. Mungu anafurahishwa na mtu mwenye adabu. Praise God. Sisi kama vijana tukiwa na adabu tutapendezwa na Mungu. Sisi kama vijana tukijiheshimu, Mungu atatuongezea neema. Praise God. Lakini tusipoenenda kwa adabu tutapunguziwa neema na tutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kufeli. Praise Lord. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza mstari wa 5:11. Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema, lakini mambo yalivyo niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtu mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Praise God. Praise God. Biblia inatuambia tusitangamane na watu wa aina hiyo. Tusitangamane na ndugu wa aina hiyo ambaye ni mzinzi, mwenye kutamani, mwenye kuabudu sanamu, mlevi, mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Maandiko yanaenda sambamba kulingana na vile Roho Mtakatifu Aliwaagiza watu. Kitabu cha ambacho tumesoma ya kwanza inatuonya, Bwana Yesu asifiwe, inatuambia jinsi ya kuwa na adabu. Hii kitabu ambayo tumesoma ya pili, neno la Mungu linatuambia tusitangamane na watu wa aina hii na hii. Praise God.
Amen.
Ninajua mara kwa mara vijana hupotea kwa jambo hili ya kusema tusipotembea na watu wa aina hii tutaokoka namna, wataokoka aje? Tusipotangamana na watu wa aina hii watapata ufahamu wa Yesu Kristo namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Usije hata siku moja ukajichanganya. Ndiyo, yapaswa tumpate mlevi aokoke, yapaswa tumpate msherati aokoke, lakini ni mlevi wa aina gani? Ni msherati wa aina gani? Praise God. Kuna mtu aliyeokoka akawa katika kanisa, akawa katika huduma, akamtumikia Mungu, lakini akafika mahali akajichanganya, akajiingiza kwa ulevi, akajiingiza kwa usherati. Praise God. Mtu wa aina hiyo anajua neno la Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kuna yule mtu ambaye hajawahi kanyaga hata kanisani, hajawahi hata hubiriwa, hajawahi hata sikia neno la Mungu. Pengine amelelewa kwa Waislamu, pengine amelelewa nje tu, amelelewa kwa mila na tamaduni. Mtu wa aina hiyo yapaswa tumfuate, yapaswa tumhubirie Injili. Lakini yule aliyekuwa katika Ukristo, aliyekuwa katika neno la Mungu, haipasi tumfuatilie, haipasi tutangamane na yeye kwa sababu anajua ukweli. Praise God. Ninajua mtasema amen kwa maana pengine mchungaji alifunga wengine kwa sababu alitenda dhambi na bado mnafuatana na wao. Anasoma neno usiku na mchana na anakufuru kanisa. Huyo haipasi tutangamane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mmoja akaniambia kanisa ni utapeli tu. Nilikuwa huko, pasta ni kukula sadaka, pasta ni kukula fungu la kumi, amelea utamu. Hapana, mtu wa aina hiyo haifai tutangamane na yeye, kwa maana injili ambaye anakupa ni injili ya kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana kuweni makini, wamama kuweni makini, wazee kuweni makini. Lakini kuna yule alitenda dhambi akafungwa, akakaa nyumbani, akajirejea, akatubu. Tangamana na yeye, kwa maana mnaenenda njia moja. Kufungwa nje ama kufungwa kwa madhabahu si mwisho wa wewe kuendelea. Lazima urudi unyenyekee, lazima urudi utubu, ndiposa uende mbele. Lakini ukifungwa na unatoka nje, unaanza kukunywa kwa baa ukihadithia watu, hakika wewe tutakutenga. Maandiko inasema kilichofungwa duniani hata mbingu kimefungwa. Praise God. Kilichokataliwa duniani hata mbingu kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, lakini mlevi, anakula miraa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asikii neno la Mungu. Hata ukimwambia ni kama unamtusi. Yaani akili yake imejaa tu miraa, imejaa tu kativoi. Bwana Yesu asifiwe. Imejaa tu kujenga ghorofa ambaye haziko. Unajua nasikia ukikula miraa hata afadhali bangi juu nimewahi tumia. Sikuwaza ghorofa. Lakini miraa nasikiaga tu nawaza ile ghorofa yangu nyumbani na hakuna. Ni wimbo tu umewekewa na unajua hapo Murang'a, Kiambu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anataja tu majina ya watu. Mutuko Beni.
Aina hayo tusitangamane na wao. Aliona dunia imefika mwisho, wacha sasa mimi nianze kuuza pombe, nianze ku ai, naona kuta tu mtu wa Mungu ametangamana naye, dada yaani unamfariji kumuongeza moto kwa dhambi yake. Unajua kila kitu kina wakati.